Simba kwa nini mbovu?
Simba sio mbovu bro. Ligi yetu yenyewe pia ni mbovu.
Na ndio maana wamesare.
Uhakika. Ya, hamasa tu.
Senegal kupokonywa ubingwa. Wewe kwako limekuathirije?
Haijakaa sawa Kiafrika kiukweli. Tunazalilisha soka letu, pia tunazalilisha bara letu.
Tuko na mshikaji wetu hapa, atatuambia vitu vingi sana kuhusiana na soka la Bongo na soka pia la nje ya nchi. Na leo shabiki wetu huyu hapa atatuambia vitu vingi sana. Yeye ni shabiki wa timu gani? Basi mimi sitaki kuongea sana, tumpelekee mwenyewe Mua aweze kuongea vizuri. Eh bwana, vipi bro?
Kama kawa.
Freshi?
Uhakika kaka.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mikato Zebaba.
Wa Mikato Zebaba.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Sinza.
Au sio?
Yeah.
Naona uko pande zako za kujidai.
Niko maeneo ya kutafuta riziki kaka.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba kaka.
Wewe Simba.
Yeah.
Simba kwa nini mbovu?
Simba sio mbovu bro.
Simba sio mbovu?
Kabisa.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Najiamini kwa sababu ukisema Simba mbovu inamaanisha kwamba hata ligi yetu yenyewe pia ni mbovu.
Kwa maana ipi sasa?
Kwa maana kwamba unasema Simba mbovu ina maana matokeo ni mabovu, ina maana
Umesare ndio.
Usale mimi, kusale sio shida. Usale mimi kwa sababu nipo kwenye ligi bora bro.
Kwa hiyo naamini ligi yako ni bora zaidi.
Ligi yangu ni bora bro. Yaani asikwambie mtu ligi yetu ni bora, na ndio maana unaona kila timu imejipanga, na ndio maana unaona kila timu yoyote inayokutana na Simba na Yanga basi inakuwa ni bora zaidi.
Au sio?
Hiyo ndio tafsiri ya ligi yetu kwamba kuwa bora zaidi.
Au sio?
Yeah.
Majirani wamesare kule.
Uhakika kusale ndio hivyo mwanangu, ligi bora.
Sio timu yao mbovu.
Ligi bora, yani ligi bora. Hamna timu mbovu bro kwenye ligi.
Na ndio maana wamesare.
Uhakika.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi nachowaambia, tuendelee kuipambania timu yetu, tufike uwanjani kwa wingi, tuisapoti timu yetu kwa sababu tukienda mara nyingi uwanjani, tukijaa uwanjani tunazidi kuipa hamasa timu yetu na ifanye vizuri zaidi. Ligi yetu sio ya kitoto bro, ligi yetu ni bora na kila timu tunayokutana nayo ni ngumu.
Au sio?
Ya, hamasa tu.
Eh bwana, kuna tetesi sasa hivi zinazotrendi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Senegal kupokonywa ubingwa. Wewe kwako limekuathirije au limekuumiza kiasi gani? Kwa sababu wewe ni Mwafrika pia. Nadhani hiyo pia itakuwa imekugusa. Nini ni shida haswa kilichotokea mpaka imekuwa hivyo, na maamuzi yale kwako wewe yanakuumiza kiasi gani?
Unajua tukija kwenye swala la mpira wetu wa Afrika, mara nyingi sisi huwa tunaonekana kwamba hatufati zile sheria za mpira. Bali sisi soka letu tunalipeleka tunavyojua wenyewe. Mimi Senegali kupora ubingwa ni kama kuzalilisha soka letu la Afrika kiukweli, kwa sababu ukiangalia Senegali mechi waliocheza ya fainali dhidi ya Morocco walikuwa wana kila sababu ya kuwa mabingwa.
Wana kila sababu ya kuwa mabingwa Senegal.
Ndio.
Sasa kwa nini imetokea hivyo?
Wao CAF wanapodai kwamba Senegali alileta vurugu baina ya ile mechi ya Morocco baina na Senegali, lakini vurugu sidhani kama zinaweza zikaamua matokeo ya kumpola ubingwa wa Senegali na kumpa Morocco. Sidhani, yani sidhani.
Unahisi kuna rushwa ndani yake hapo?
Of course inaweza ikawepo rushwa kwa sababu ukimwangalia Senegali alikabidhiwa ubingwa na viongozi wote wa CAF unajua, pamoja na kiongozi wa soka dunia. Sijajua ni kwa sababu gani wao wameamua kufanya hivyo kwa kudai kwamba Senegali alifanya vurugu dhidi ya mechi yake na Morocco. Mimi naona hii haijakaa sawa Kiafrika kiukweli. Tunazalilisha soka letu, pia tunazalilisha bara letu. Tunaonekana kwamba sisi ni watu wa kuvamia vitu ambapo wenzetu wameshatengeneza.
Wewe kwa swala kama hilo, kama ungekuwa mshauri wa kuishauri serikali ya Senegali ungeshaurije labda?
Kuishauri serikali ya Senegali kiukweli mimi sio Senegali tu. Mimi ningependa kushauri uongozi wetu wote wa Afrika kuhusu soka kwamba mambo kama yale tungeliacha ili lipite, zeni tungekaa na kurekebisha baadhi ya vipengele ili hata mashindano yanayokuja tuwe tumejipanga vizuri na sheria kuweza kutekelezwa kwa kama zinavyopangwa.
Eh bwana, hayo ni maoni ya mashabiki. Hayo ni maoni ya mashabiki tofauti tofauti tunakutana nao.
Kuhusiana na soka letu la Afrika pamoja na soka letu la Bongo, sheria zetu kama hizo sheria zingekuwa hapa Bongo, unadhani kingetokea nini?
Kiukweli kwa mpira wetu wa Bongo kuna ushabiki, unajua Usimba na Yanga, si umenielewa? Ushabiki wa Simba na Yanga sidhani kama wangeweza kulivumilia hili swala. Mimi naamini tu ingetokea machafuko kwa namna moja au nyingine kabisa.
Ingekuwa ni kwetu hapa.
Ingekuwa kwetu, kingenuka kaka.
Maana sisi tuna mambo ya marefa, si refa kafungiwa, mara penalty imefunguliwa, mara hivi na hivi, singekuwa hatari hapo kwetu.
Kaka, mimi nakwambia hivi, wale viongozi wa pale TFF wasingekaa. Mimi nakwambia, amini ninachokwambia, wasingekaa. Kwa mfano ile ndio ingetokea kwetu hapa, kaka, utimu ungehusika kabisa.
Kweli? Eh bwana, hayo ni maoni ya mashabiki katika kipande hichi tunapiga piga nao story kuhusiana na soka, nakwambia zile sheria kama zingekuwa kwetu hapa Tanzania na hisi kingewaka zaidi, kwa sababu ni maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, kwa sababu aliyeshinda kashinda kwa haki na kakabidhiwa kombe lake. Sasa iweje leo kombe liondoke kwenda sehemu nyingine? Eh bwana, hayo maoni ya mashabiki. Wewe ungetamani si tujifunze nini kupitia wao labda?
Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mpira una sheria zake, si umenielewa? Yaani mimi nachoomba uongozi wetu wa mpira Afrika, tujaribu tu kuzingatia kanuni zetu, kanuni za mpira basi, ili tuelezeshe soka letu kidunia zaidi.
Au sio?
Yeah.
Bwana, asante sana. Mimi naitwa Gido Master wa hapa hapa Bongo Brothers Limited. Unaweza ukaingia YouTube na kusubscribe mapema ili uweze kupata vitu vingi vinavyo trend katika mtandao wa kijamii kwa sasa hivi. Na mimi ni Gido Master wa hapa hapa Bongo Brothers TV. Asanteni sana, tukutane katika kipindi kijacho. Hai.